Sijai kukuona umefanya kazi na Nyagomani. Hii imekaaje kwako?
Unajua management zinapishana. Nyago ni mtu ambaye ukitaka kufanya naye kazi uwe na mkwanja wa kutosha sana. Laki kama 300,000 kama 400,000 hivi. Sasa hizo hela unajikuta wewe una ndo bado unaanza anza uanze kutoa malaki 4 malaki 5.
Tunaweza tutegemee kuona mtoto mwingine au ndo basi?
Tegemee kuona nimefika Marekani tu basi.
Umefika Marekani. Lakini swala la kuzaa ndo basi.
So basi, ila bado nimepumzika. Anavaibika yeye, vinavyoonekana vya kwake ni sawa sawa na vya kwangu. Kwa hiyo aibu yake ni aibu yangu, mimi sipendezwi navyo. Makini sana. Bila kuwa makini ni hivyo, tutaishia hivyo hivyo kuaibika siku baada ya siku, na kuja kuangalia sisi ni watu ambao tuna mafamilia. Familia zinatutizama, tunazungukwa na familia, afu tena si Wakristo wa Kristo, ni mambo mabaya sana.
Yes, I hope kila kitu kinakaa poa. Naitwa Fadhil Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Hii hapa ni Mauzo Classic TV, na kama tumeweza kupendeza kama hivi unavyoniona hapa, basi ni New Sport Camp. New Sport Camp ndio imeweza kunifanya niweze kuonekana kama hivi nilivyo hapa, au sio? Na tunaendelea kuwa poa, na kama unavyoweza kuniona hapa niko na RECHOPIAH, moja kati ya madada wanaofanya fresh sana. Sio movie, sio mziki, eh? And tunaweza tukasema na role, nini? Tunaweza tukasema na ukimchagua Miss mzuri hauwezi kumwacha, au sio? Niko naye hapa, unajua ni long time hatujamvuta kwenye kamera za Mauzo Classic TV, na leo nimeona sio mbaya kama ninaweza kumvuta nikakusogezea ili uweze kujua mambo mengi ambayo huyajui kutoka kwa RECHOPIAH. Kama kawa sister.
Ndio.
Nyama.
Kabisa.
Mbona unaongea kinyonge?
Hamna, kawaida tu.
Kawaida. Ya, tunajua kwamba ulikuwa ni mjamzito na sasa umeweza kujifungua, una watoto watatu sasa. Unakuwa unaitwa mama watatu. After mambo yote haya tutegemee nini kingine? Tunaweza tutegemee kuona mtoto mwingine au ndo basi?
Tegemee kuona nimefika Marekani tu basi.
Umefika Marekani. Lakini swala la kuzaa ndo basi.
So basi, ila bado nimepumzika.
Bado umepumzika.
Hawa watatu wanatosha kwanza kwa hichi kipindi nilicho nacho.
Watatu. Maybe ukienda Marekani unaweza ukazaa tena.
Naweza so naweza nitazaaga.
Utazaaga. Una yani wewe kama wewe, yani ile na size yako ya, yani mpaka uje uishie kuzaa mpaka uwe na watoto wangapi?
Mimi sitozaa sana. Yani nikiongeza hapa, nikiongeza sana watakuwa ni wawili basi naisha.
Wawili tu. Oh my God. Yeah, turudi kwenye game. Baada ya kuwa umekuwa mjamzito ulikaa kimya kidogo. Vipi kuhusu kazi? Utarudi kwenye job rasmi au ndo unakaa kidogo kulea?
Nimesharudi.
Umesharudi? Una kazi ngapi umefanya rais?
Kuna kazi moja na kazi nyingine ipo jikoni ya mimi na Follow, so tu tunatoa video.
Wewe na Follow. Inaitwaje?
Inaitwa Waine.
Waine.
Wangu.
Lakini kuna kazi ambazo mkifanya na Follow zinakuwa zinaendaenda. Sijai kukuona umefanya kazi na Nyagomani. Hii imekaaje kwako?
Unajua management zinapishana. Nyago ni mtu ambaye ukitaka kufanya naye kazi uwe na mkwanja wa kutosha sana. Laki kama 300,000 kama 400,000 hivi. Sasa hizo hela unajikuta wewe una ndo bado unaanza anza uanze kutoa malaki 4 malaki 5. Kwa hiyo ndo nikaamua kumchukua Follow. Unajua Follow ni mwanangu sana, alinisaidia bei ya kawaida tu, nikawa nimefanya naye kazi.
Kwa Follow anafanya kazi tu hata kama ukiwa na hela ya kawaida unafanya.
Hamna, hata Follow naye ni brand kubwa, lakini sema kwa upande wangu hawezi akaniua sana kivile, hapana.
Oh, kwa ukaamua ufanye naye kazi. Ya kwenye swala la movie, of course unafanya movie na ni moja kati ya watu ambao umefanya movie na ukatambulika sana, si Kongo, si hapa Tanzania, sio wapi. Watu wamekuona ukifanya kazi kwenye kuna movie moja hivi ambayo ilitoka ilikuwa inajulikana kama Facebook. Yeah. Je, kwenye movie na kwenyewe tutegemee kukuona au ndo imekuwa bye bye?
Na movie pia nafanya.
Unafanya? Umesharudi rasmi kwenye kazi?
Mimi nimesharudi rasmi, lakini sema ndo bado sijapata mchongo wa kushoot movie.
Ndio.
Lakini yani mimi nikirudi nimerudi kabisa rasmi kwenye kazi zangu zote. Yeah.
Ya, kuna hizi changamoto za hawa wasichana wanaofanya yani ma sister wa hapa kambini. Hiyo tabia imekuwa endelevu, wanafanya baadhi ya video clip, wanajiposti na nini na nini. Wewe ile kwako unaichukuliaje?
Mimi kwangu lazima niumize, maana hata mimi ni mwanamke.
Ndio.
Anavyoaibika yeye, vinavyoonekana vya kwake ni sawa sawa na vya kwangu. Kwa hiyo aibu yake ni aibu yangu, mimi sipendezwi navyo.
Ndio.
Tunaumia tu hivyo hivyo, tulishazoea, si unajua kempu ndo kawaida yake, mambo kama na hayo.
Hivi nataka nipate ukweli kutoka kwako. Unajua we ni mwanamke na utakuwa unauelewa kidogo haya mambo. Unadhani ni wanaume ndio vishawishi au ni tamaa za wanawake?
Ni tamaa zetu za kupenda hela.
Ni tamaa. Hivi inaisha kutokea mara ngapi?
Haijawahi kunitokea, ila kama ninavyojua mimi ni tamaa ya hela. Maana kuna interview ya mtu ambaye alijipostigi, nikawa nimesikiliza interview yake nikaja gundua kumbe hichi kitu ambacho kinafanyaga hivyo waga ni tamaa ya hela.
Ni tamaa. Wewe kuna watu labda waisha kuku-DM wakasema bwana mimi nitakupa kiasi chochote cha pesa ukifanya hivi na nini na nini.
Haishawahi kunitokea.
Kama wangapi?
Wengi sana tu watu wa Marekani, Recho najua nini na nini, mimi nifanyizie hivi, nini majaribu tu ya safari.
Of course unaweza ukaongea neno lolote kwa watu wa Marekani. Mimi najua kitu kinachofanya wawafanye wawaambie mabinti hivyo basi ni tamaa ya pesa, wanajikuta wana hela alafu hivyo yani. Wewe una neno gani la kuwaambia kama kuwashauri au kuwaonya?
Mimi kwa watu wa Marekani sina neno lolote la kuwashauri au la kuwaonya. Watu wa kuwashauri ni labda ni shauri mabinti wenzangu, unaona? Maana sisi kama sisi tumeshajua tu kwamba Wamarekani cha kwao wenyewe wanakuja na hela, unaona?
Ndio.
Wanakuja na mpunga, bwana nakupenda nakupenda hivi mtandaoni hamjawahi kuonana, mnakutana tu ni mtu wa Marekani atanipa hela. Leo anakutumia 200,000, kesho 300,000, kesho kutwa 400,000.
Ndio.
Hata na wewe si kwamba atakayokuomba utokataa kumpa, maana unajua utakuwa upo simple.
Kwa inakuwa simple. Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi wanawake, yani niseme kwa wanawake wenzangu ndo ambako tunapaswa tuwe, yani tuwe makini sana.
Watu wa makini.
Bila kuwa makini ni hivyo tutaishia hivyo hivyo kuaibika siku baada ya siku, na kuja kuangalia sisi ni watu ambao tuna mafamilia. Familia zinatutizama, tunazungukwa na familia, afu tena si Wakristo Wakristo, ni mambo mabaya sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanawake wenzangu ningeomba tu wageuke, waachane na tamaa za hela za watu wa Marekani, umjui hakujui, hujazaa naye tu kwamba labda ulibaki na mtoto wake, anakuomba tu mambo kama na hayo unampa, anakupa hela hujui kwa amezihangaikia kiasi gani, wewe unazichukua unazipokea tu kiurahisi.
Yes. Nakula kula.
Hujui kesho kesho kutwa atakuja kutokea, yani kitakachokuja kutokea ni kitu gani.
Na kuna watu wanasema kwamba ukiona unakula baadaye vitakukula.
Ndio kama hivi na ambavyo mimi ndio hichi ambacho mimi nakiongelea.
Yes, hivi kuna unajua mi kitu ambacho nilikuwa nafikiria ni ile mtu anakufanyia fairness, mnakuwa mnapeana hela, anakupa hela, unafanya nini, unatumia vibaya. Maybe yani kama ni masista zetu mngekuwa mnaangalia namna ya kufanya. Hivi kuna hichi kitu hapa. Unajua EP? Hujui? Nyagomani anakwenda kuzindua EP, right? Anazindua EP. Wewe hujawahi uandae EP?
Hamna, mimi sijawahi kuandaa EP na sijawa na mawazo yote ya kufanya EP.
Ufikirie kufanya EP?
Nafikiria ila bado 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 sana.
Ah, bado sana. Lakini EP unaisikiaga?
Naisikia.
Na ushaisemaga sana. EP kirefu chake ni nini?
Hamna, sijaji, yani sijaji kirefu cha EP ila, lakini najua itakuwa ni album kama sijasahau, lakini ni album.
EP ni album. Wewe Recho wewe, EP ni nini?
Mimi sio tu kwamba mimi nimesema, nafikiria ni sijui kwanza mimi, maana mimi sio Mwingereza.
Album. Yeah.
Nimesema itakuwa ni album lakini sina uhakika.
Yani mimi nikupe tafsiri. Tafsiri ya EP, AP. EP maana yake ni kipindi kifupi ambacho kinaandaliwa kabla ya albamu. Ina maana kama msanii anaandaa albamu, anatengeneza EP. Sasa mimi nataka nipate kirefu cha haya maneno mawili E na P.
Hapana.
Au ni école primaire?
Hapana, sijui.
Hujui. Lakini unasemaga semaga EP.
Nasemaga mimi sinaona Pibo amezindua EP, mara Fighter, mara Nyago, mara Nesa, lakini maana yake mimi sijui.
EP hajui maana yake. Du. Hatari sana. Ya, saizi kuna wasichana wa kike ambao wanakuja na wanafanya poa sana. Sana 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 sana. Wewe umejipanga vipi kupambana nao?
Hamna. Huo muziki sio mashindano wala sio mapambano.
Ndio.
Ya mimi nafanya kitu changu ili mradi mkono uende kinywani tu. Kama kuna wengine ambao wako pale wanapambana kwa sababu yani nakuja hivi kwa sababu nipambane na Recho, watakuwa wamejisumbua.
Lakini tunavyojua mtu unatakiwa upambane, upigane. Mimi nashangaa unavyoniambia kwamba wewe mziki sio mapambano, sio mapigano.
Hamna, sio mapambano kusema tu kwamba nianze kuna nini na mtu, yani kama vile
Nabishana.
yani ninapimishana na mtu uwezo wangu, hapana.
Kuna ya.
Mimi najua muziki ni mapambano, utapambana sana, mambo kama nayo ili ufikie malengo. Lakini kusema tu kwamba kupimishana na mtu tujuane mwenye uwezo zaidi ndo hapana.
Na Recho na kanisani hivi wewe si ni Mkristo?
Yeah.
Ushaenda kanisani mara ngapi?
Naenda kila Jumapili kanisani.
Kila Jumapili. Kanisa gani?
Unataka mpaka uje kanisangu?
Ah, basi jamani, kumbe anaenda kanisani, nikadhania haendi. Nikajua haendi. Sasa kuna hili swala la nani, unajua kuna exclusive moja niliipitia nikaangalia kipindi hicho bado ni mjamzito. Mambo yalikuwa mengi sana. Mambo yalikuwa ni mengi sana na tulikuwa tunaona mambo yalivyokuwa yanaendelea. Hivi yule baba mtoto wa kipindi kile ambaye alikuwa anajipeleka kwenye media bado yupo mpaka saa hizi?
Aka, mimi sijui kama yupo. Maana mimi simfuatilii hapana. Mimi siwezi nikajua kama yupo, kama hayupo, kama yupo, siwezi nikajua.
Umfuatilii. Ya, wewe saa hizi kuna wasanii wa kike ambao wanakuja, nadhani unawafahamu wengi.
Mimi nawafahamu wasanii wenzangu.
Kuna nani ambaye unatamani sasa wewe unamuona anakuja na spidi nzuri sana, anafanya poa sana?
Wasanii wote wa kike, sisi wote tunafanya vizuri.
Wote.
Yeah.
Mbona kuna wengine hawajui kuimba?
Mimi sijawaona, na kama nikiwaona basi ningewaona basi ningekwambia, lakini mimi sijaona.
Kuna EP ya Nyago iko mezani, wewe umejipanga vipi na hiyo?
Yeah, tupo tayari kuipokea na tarehe 30 mwana wa Fizi tutakuwepo pale kidimbani.
Naenda kukiwasha.
Yeah, tunaenda kukiwasha.
Ulianza kutumia simu mwaka gani?
Simu?
Simu hii hapa kama Android.
2015 ndo naanza kutumia simu.
Ndio ulianza kutumia simu.
2010 na subiri, 2016, 2016 ya.
16 ndio umeanza kutumia simu. Na mpaka sasa umeishi na simu miaka yote hiyo. Yani umejifunza nini kutokana na simu?
Kwenye simu kuna mambo, yani kuna mambo mengi sana kibao. Kwa hiyo kusema tu kwamba nimejifunza hichi na hichi, hapana. Yani kwenye simu kuna mambo mengi sana ambayo nimeshajifunza mengi mno.
Nini ambacho hutaki msanii akufanyie?
Ambacho kusema mimi waga sitaki ni dharau. Yaani msanii mwenzangu kunidharau mimi.
Dharau.
Ni kitu ambacho waga sitaki. Na cha pili waga sitaki kuongelewa mabaya. Unakuta msanii mwenzangu anaongelea mambo ambayo sio, nasikia kwa watu msanii mwenzako fulani alikuongeleaga hivyo.
Ndio.
Hayo mambo mawili mimi waga siyataki katika maisha yangu.
Na ishawahi kutokeaga labda ukasikia kuna msanii ambaye amekaa chini na akaanza kukusema sema maneno ambayo hayafai?
Yeah.
Yupo ni nani?
Hamna, yupo ni msanii mwenzangu wa kike, lakini kumtaja jina ndo siwezi.
Alikuwa anakusema sema ovyo.
Yeah, alinisemaga kukaja mtu akashika screenshot ya yale maneno, alikuwa yani kuna mtu ambaye alinipostigi. Baada ya kuniposti yule msanii akaja pale akacomment yani upumba sana hivi. Yule kijana akawa ameshika na kunitumia na mimi inbox.
Kwa kuna watu wanakaa na wanakusema.
Yeah.
Hivi ushawahi kwendaga hata kwa mganga mara moja na kwenda ili uongeze nyota yako?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kwenda wewe? Serious?
Sijawahi.
Semani hapa hatupigwi hapa. Hapa tunapigwa hapa. Serious hujawahi kwenda?
Sijawahi.
Lakini wewe ushawahi kumshuhudiaga msanii ukamsikia labda watu wanasema na Aisha aenda kwa mganga na anafanya mambo yake?
Sijawahi.
Hujawahi? Lakini unajua kwamba mambo ya uganga yapo na watu wakienda kule wanafanikiwa.
Najua mambo ya uganga yapo, lakini mimi sijui kama watu wakienda kule wanafanikiwa au hawafanikiwi, maana mimi sijawahi kwenda kule.
Sure.
Na sina mtu ambaye mimi namfahamu tu kwamba namfahamu mtu fulani aliwahi kwenda kule akafanikiwa au hakufanikiwa. Sijui.
Kuna huyu kaka yetu mmoja hivi ni mshikaji anafanya poa sana. Siku hizi ametrend sana, anachana chana hivi, anawatukana wasanii sana, nini nini mambo kibao. Unampata huyo?
Yeah.
Wangekupa umpe asilimia, ungempa asilimia ngapi?
Anaweza, lakini mimi hivyo kupanda masilimia ndo siwezi nikaweza kufanya hivyo. Ila niseme tu anaweza kiufupi.
Ya wewe kama wewe, kitu ambacho huwezi kutaka media yoyote ikufanyie ni nini?
Kitu ambacho mimi sipendagi ni kunisambazia habari za uongo. Mmesikia tu, mmekwenda huko mmepata kaumbea kutoka kwa mtu wetu kwamba Rachel ni hivi na hivi, na nyewe mnakwenda kwenye ma interview mnapanda, tumesikia hivi, Rachel amefanya hivi na hivi, mambo yani mambo ambayo hayana ukweli.
Ndio.
Ni kitu ambacho mimi sipendagi.
Tabia za watangazaji wa kambini zipi ambazo zinakufurahisha na zipi hazikufurahishi?
Tabia za watangazaji wa kambini wanapenda kuongelea sana kuhusu mapenzi.
Mapenzi.
Yaani mapenzi, yeye huyu tunasikia anatoka na huyu, haya kuhusu haya mapenzi, hata kama sawa kazi yako ni utangazaji, ni kutafuta habari kemkem, lakini mnazungumzia sana kuhusu mambo ya mapenzi mapenzi.
Kwa hiyo hutaki mambo ya mapenzi.
Sio tu kwamba sitaki, lakini mnazungumza anakuwa na nani kidogo.
Na limit.
Yeah.
Wewe kwani ngoja nikuulize hapo hapo, umenikumbusha, wewe unatoka na nani siku hizi?
Mimi? Hamna, kwa sababu mimi sina mtu naitoka naye.
Una mtu?
Uko na baba nani?
Yeah.
Najua tunataka tujue kwamba bado uko na baba mtoto huyu.
Nipo naye.
Upo naye? Serious? Au ndio hivyo jamani, hatuweke wazi au ndio hutaki kuongea kweli kwa sababu tuko mbele?
Hamna, mimi nipo naye, nipo na baba mtoto wangu, nipo naye japokuwa tupo mbali kidogo naye lakini nipo naye.
Wow, kumbe mambo yako fresh.
Yeah.
Kila kitu kiko clear. Okay, basi neno lolote kwa watu ambao wanakufuatilia na mashabiki zako na watu wanaofuatilia Mauzo Classic TV, neno lolote la mwisho la kama ushauri.
Hamna, sina chochote cha kuwashauri ila cha kusema tu mimi nawapenda na wazidi kufuatilia kazi zangu. Mimi niko hapa kwa ajili yenu na najua mimi bila nyie siwezi kabisa, ni siwezi. Ya waendelee kunifuatilia, waendelee kunipa moyo, mambo kama nayo.
Yes, bwana huyu hapa ni RECHOPIAH na ni moja kati ya madada ambao wanafanya poa. Binafsi na mrespect sana sana, yani mpaka kichwa kinaniuma, lakini ameniangusha hapa, nashindwa kujua maana ya EP. Na ni msanii mzuri sana ambaye tunampenda, lakini EP imeweza kumshinda. Haina noma sana. Mimi naitwa Fadhili Kmax. Kama niko hivi ambavyo the way nilivyo, hii ni New Sport Camp. Wameweza kunifanya nionekane hivi nilivyo, napendeza pendeza ijapokuwa sio sana, navaa t-shirt ka elfu ngapi na ng'aa. Ya, kama unavyoweza kujua New Sport Camp ni duka la viatu ambapo wanafanya poa sana na hao ndo wadhamini wetu. Tunapatikana G1. Ukitaka unaweza ukaja pale unajichukulia kiwaro, unapata kiatu chako kizuri sana. Kama ni wewe mchezaji unaicheza mpira unapata vifaa pale. Basi hatuna la ziada katika muda huu. Behind the camera anapatikana Mr. Upepo, amefanya poa sana. Yaani kiasi kwamba mpaka tunang'aa, au sio? We say ciao.